Ingia maisha hii ya ulimwengu ama uendelee na Uchristianity ama uendelee sasa na kuwa saved? Did you feel like maybe stepping down kidogo wakati pressure na sasa ujue adulthood imeanza kukuapproach?
Yeah, ilifika mahali hapo when I was in standard 7. And that time is the time I became saved. Hii kwenda tulikuwa tunaenda kanisa la Independent, hatukukuwa tumeokoka.
And of course huko unajua kabisa wokovu ni nini.
Yeah, sikukuwa najua wokovu ni nini, lakini kufika standard 7 we had a strong CU.
Okay.
Yeah. So kutoka hapo ndio niliokoka.
Okay, class 7.
Baada ya yeah, in class 7. Baada ya kuokoka, kanisa la Independent by then hawakukuwa wanajua maneno ya kujazwa na Holy Spirit. So wakati niliombewa nikajazwa na Holy Spirit in there in the school, katika shule, kujazwa na Roho Mtakatifu. It was a challenge sababu ningeenda nyumbani singetaka kuomba na ile tongues, sababu mama angeniuliza na hizo mambo umetoa wapi? So ilikuwa ile ninafungia ya.
Unaomba tu lakini unafungia.
Lakini sasa weekend on Saturday tulikuwa tunaenda shule for CU. So wakati huo ndio tulikuwa na time nzuri, ninaweza kuomba, kupour out, kuomba in tongues, yeah, ku break through, yeah.
Ku break through. Wow, that's so beautiful.
Yes.
But eventually mama aliweza kukubali ama what happened? Alikubali aje umeanza sasa kujazwa na Roho ama how did you
Okay. Later on, my mom came and joined the kanisa of Wakorino. So hapo ndiye akajua maneno ya Roho Mtakatifu.
Oh, kujazwa na Roho.
Yeah, so kutoka hapo sikukuwa na shida tena.
Wow.
Yeah.
Ika flow too completely.
Ika flow completely.
Tell us about your youthful life now, starting from there.
Now my youthful, wacha niseme from there, in standard 7 sasa hapo ndio nilianza kukam.
True.
Yeah. By then tukiwa na youths in that Church of Independent, tulikuwa tunaenda for distance refu sana for evangelism. Hata kama hatukukuwa tunajua maneno sana ile ya wokovu, lakini tulikuwa na kazi ya Mungu, tulikuwa tunapanda milima.
Ni kweli.
Ni sababu kwetu ni mahali kuko na milima, milima kubwa kubwa.
Wow.
Tulikuwa tunaenda milima, tunaenda for a kesha, lakini hatukukuwa the youths only, it was the church zote ya at large, wamama, wazee, juu tulikuwa na watu mbalimbali ambao walikuwa ni wa kanisa na wengine walikuwa maaskari wa forest.
At large. Wow.
Yeah.
Wow.
So tulikuwa tunapanda milima kama mahali panaitwa Chemoligon, huko tulikuwa tunaenda. Yeah. So tulikuwa tunapanda milima.
Wow.
So mambo ya youth nilifurahia sana. I think mahali ni yeah, so I lived and I loved God so much.
Because you really served God.
Yeah.
Wow, that's so beautiful. And again, ebu tuambie, do you see any difference between wakati uliokoka, of course wokovu wa kitambo, na the current one?
Yeah. Yeah.
Kuna difference?
Yeah, there is a difference because wokovu ule wa kitambo ningesema haukukuwa na ile know-how. Yeah, lakini wakati wa wokovu wa kihivi wa kisasa uko na tofauti.
Kabisa.
Although by the time unakuwa umeingia kwenye kuingia ndani ya kiroho, lazima ukuwe na so many challenges.
Very true.
Yeah.
So ebu tu unaweza tuelezea maybe how many, like tell us a few differences between that time and now, because I think this current time tunahubiriwa sana online, na still online ndio tunapata some dirty dirty things, and still at the same time we don't go for crusades nowadays.
Okay. Yeah. Yeah.
But kitambo tulikuwa tunaenda tuna implant. What do you think?
Yeah. Kuna tofauti ya wakati huu ni sababu mitandao ni mzuri, ni vizuri kabisa juu hata saa hii tuko kwa mitandao.
True.
But tukiangalia wakati ule wa zamani, watu walikuwa wanajitolea ile wokovu wa kupenda Mungu juu hakungekuwa, unaona kama ni zamani, hakukukuwa maneno ati useme online utasomea kwa nyumba.
Oh yeah, ni kweli.
So we had to go to the church. Kwa hivyo nikiangalia wa wokovu wakati wa ule, people are very much committed.
Okay.
Juu nowadays watu wamejiengage kwa mambo nyingi, mtu anasema nitasoma, especially at this time of corona.
Aha.
Oh, unakuta watu wamekaa nyumbani wakisema mi nasoma mtandao, ninasomea online. Yeah.
Okay, watu sahii wame nini, adapt sana kufuata mtandao sana more than even kukuja kanisani.
Yeah. Yeah. That is it.
And especially now, unajua wakati kanisa zilifunguliwa, watu walikuwa wamesha adapt kusomea online, lakini saa hii bado kuna wengine wadhaifu, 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 wanyonge, wanyonge, bado hawajarudi kanisani.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
But we are still praying for them and insisting they should come back to church.
Yeah. Yeah.
Ebu tuambie now, from there now, did you fully join ministry ama bado ulikuwa unaendelea na tukazi twako?
No.
Then again?
No, I did join fully ministry. I'm still working, I'm still doing businesses.
Okay.
Yeah. Yeah, because ukisema we engage in full ministry and the church is still young, you'll be a bother to the church.
Okay. Okay.
So I decided, I said like Paul, nitakuwa nikishona my tents as I do the work of the Lord. So nisikue burden to the church.
True.
Yeah.
Before we come to that, because I have a question over that, hebu tuambie, sasa umeshakuwa ule myouth, umeanza sasa kufuata wale wa mama na wababa wengine and your fellow youths, mnaenda mnahubiri, mna implant crusades and all.
Yeah. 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 Yeah.
Hebu tuambie thereafter, how did you manage to come to Nairobi now?
Okay. Ndio ni come to manage to come to Nairobi. Wakati ndio nikuja Nairobi, I was married already.
Oh, okay.
So baada ya 1988, that's when I did my KCPE.
Okay.
So after there, I went to my sister. My sister used to live in Nakuru Ngashura.
Wow.
So that's why I met my husband.
Yeah.
And let's say, hatukujuana. Through the cousin of my husband, I went to visit her, Nakuru. And they were neighbors with my husband.
Okay.
Yeah. The husband of that cousin of my brother-in-law, they were neighbors with my husband.
Okay.
So what happened? Ndio nikuje sasa kuolewa. Nilikuwa mdogo. I was 17 years.
Oh my God. Okay.
So what I did, they had planned for me. She saw a young, beautiful girl there where my nini, that yeah, my cousin, where he was working.
Oh. Your cousin? Okay.
Yeah, he was a shoe shiner. So I used to meet the guy there. So she saw the kairetu kanini, the young little girl. Yeah, and he told this man, the man was called Maina.
Beautiful, very composed and saved.
He asked him, why can't you do connection with this young girl?
Ah, because I like her already.
That's how I got married, because I went the first day, the second day.
Wow. All right. It's well in the Lord.
Yeah. So after that, he was a banker in Nakuru. So after that, he got transferred. He came to Nairobi. That's how I came to Nairobi.
Oh, that's how you came to Nairobi?
Yeah. And by then, before we come to our firstborn, I got my firstborn in 1990.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow.
So after then, the second born is 1992. So we came Nairobi. He was transferred in Nairobi. After coming to Nairobi, you know that calling. I go.
I'm even about to ask you something because I don't want us to, I want us to follow the whole story.
Uh-huh.
Now tell us, was he saved by then?
Mm-hmm. No, but he was a church goer.
By that time he was marrying you. Mm-hmm.
Yeah.
Oh, he was a church goer.
Yeah, he was a church goer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, but he was a drunkard.
Oh, okay.
Yeah. So immediately, me, after getting married, immediately I got saved.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
I go back to the church.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, and then after coming to Nairobi, where I was living, I got a fellowship. It was an interdenom fellowship.
Okay. Okay.
Yeah, walikuwa wana meet mahali kwa mtu mmoja in the plot.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yeah, from different churches.
From different churches. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, I engaged in the fellowship.
Yeah.
Baada ya hiyo watoto wangu walikuwa wachanga. My husband told me juu ya kuchelewa, juu tulikuwa tunatoka saa 2 ya usiku, akaniambia if they can decide to come to my house, he has no problem because of the children.
Mm. Mm-hmm. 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 Okay. Wow.
So hawakukuwa na shida because most of them, yeah, were youths.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Tukaja saa tukakuwa na fellowship.
Mm.
Tukaendelea for 5 years. People decided, started departing in that fellowship, and that they are getting marriage, going to the different places.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So after that, where I go, I start the fellowship in the house. Yeah, wamama tunakuwa na maombi.
Wow. Wow.
Yeah, we used to pray.
But this still time, have you joined any church?
Yeah, by that time I was nikajoin kanisa.
Ulikuja na ukaong. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, I was in Church of Deliverance.
Oh.
Yeah.
But wakati uko within the weekday, Unaanza tu fellowship na ina hit na ina grow.
Within the weekday tunakuwa na fellowship, maombi for 3 days. Yeah, tulikuwa na maombi siku 3, maombi tu wa mama, kulilia tu, kulilia nyumba zetu, kuomba hivyo hivyo.
So
Wakati ninge break kidogo, wamama wanani, oi, hapana, tufungulie, wananitafuta.
Wanakutafuta. Wow.
So I had an interdenom fellowship in my house. Yeah.
Wow. Now tell us about your ministry now.
Yeah.
Sasa mmeshaoana and then sasa mmeanza kukanisha.
Sasa tunakanishana.
How did ministry start in your home now?
Okay, the ministry ndio started from my home. It was this way. By that time, the church I was going, it was Deliverance. All of a sudden, he was being transferred to Githunguri.
Okay.
You heard he was a banker.
Yeah, he was a banker.
Yeah. After staying for 2 years, yeah, Githunguri, Kiambu.
Githunguri, Kiambu?
He was then back to Nairobi. He was being transferred back to Nairobi.
Yes.
So after that, I didn't join the Deliverance.
Okay.
Yo, so I joined another ministry by then. So after joining that ministry, it was in town. It was a big church.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Uh-huh.
So I don't know whether I can, yeah.
Yeah, it's okay.
Yeah. So after that, after joining the ministry, the church, after coming from Githunguri, we joined the church there in Nairobi.
Yeah.
By then, I became a reader, a church reader.
Okay. Okay. Okay.
Already you had heard I had already fellowship.
You had started fellowship within your home.
Yeah. And we had been,
And it was strong.
yeah, it was strong sababu tulikuwa tunatoa sadaka.
And these people were still looking for you. Hata wakati ulitoka na ukaenda pale nini, they were still looking for you.
Yeah. Yeah. They were looking for me.
Okay.
Yeah. So baada ya kukuja kuwa na hiyo ya interdenom, tulikuwa tunatoa sadaka, yani tunasoma verses, nani ataongoza hivyo mambo zote.
Yeah. Wow.
So ile sadaka tulikaa sasa unasikia ni ya interdenom.
Kabisa.
Tunauliza hii sadaka tutapeleka wapi?
Itakuwa ehe.
It stayed and it stayed there. Si tukiweka tu sadaka hivyo hivyo ikapile ikapile.
Wow. Ehe. Ehe.
So after going there to the church I joined, there was a pastor. He was sent to Kahawa West to start a ministry.
Yeah. A ministry.
And he was a soldier. He was a policeman there in South Sea.
Okay.
Yeah. So after coming to Kahawa West, by then I became the overseer there where I was going, and it was a big church.
Okay. Okay. So you followed this pastor now.
Yeah, no, I didn't follow him. Yeah, I stayed there as an overseer.
Okay. And how, okay, just tell us, clarify something.
Yeah.
Ule pastor ametumwa Kahawa West.
Ehe.
How did it interact with you?
Aha. Kwa kuinteract already nikiwa kule main tulikuwa tunajuana. So wakati alitumwa Kahawa West, nikamwambia hata tutakuja kusupport, kuna fellowship tunakuaga naye ya Interdenom.
Okay. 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 Okay.
So tulienda na ile sadaka yote ambayo tulikuwa tumetoa tukapeleka mahali pale.
Mkapeleka pale. Aha.
Yeah.
Okay.
So tukambless naye. From there akakaa. He stayed for 4 years. He started approaching me. Akaanza kuniambia, Overseer Han, mimi nasikia mimi sina mwito wa Kahawa West. Mungu ananinenea, ananiambia you are the right person. Akaniambia me I was like Johanna. No, Jonah, Johanna, yeah. Vile nani alitengenezea Yesu njia.
Ehe.
Nikamwambia no. Me by that time, even if I had a calling, singetaka mtu angeniita mchungaji. Nilikuwa natorokea jina mchungaji ni sababu nilijua the challenges.
The challenges of a pastor.
Yeah, of a pastor. So nilikuwa natorokea juu ningeenda mahali kwingi nasikia prophecy inatoka, we Mungu amekuita na amekuita kama mchungaji, usijiite evangelist.
True.
Juu ilifika mahali juu ya watu kuniambia Mungu anasema wewe ni mchungaji, nikamwambia hapana, mimi ni evangelist. So nikaambia si mnajua kazi ya mwinjilisti lazima akuwe under a pastor.
Uh-huh. Uh-huh. Eh, true.
So nilikuwa natorokea hiyo jina kabisa kabisa.
Okay.
So tukasumbuana sana nikimwambia mimi sijaitwa kama mwito wa mchungaji. But I remember one time the Lord spoke to me after church. He told me, I'm going to send you somewhere in the night.
Wow. Wow.
It was 3 o'clock. Bwana akaniambia, nikasikia sauti.
Ulisikia sauti?
Bwana akaniambia nakutuma kwa mlima kesho. Prepare for going for 7 days. Na sikuwahi experience kwenda for fasting more than 3 days. My fasting was 3 days.
Okay. Okay.
So Nikaambia
Nikuulize, Pastor Ann, how did you know it's God who was speaking to you? Because saa zingine tunashindwa kutofautisha sauti na sauti ni za aina nyingi.
Very true.
You might think ni mtu anakuita, whereas it's God.
So ndio kutofautisha sauti ya Mungu wakati inapokunenea, kuna kuwaga na ile presence ya Mungu, unasikia kweli hapa ni Mungu. Na at the same time unakuwaga na confirmation, unaona neno la Mungu, Mungu anakukonfirmia through neno. Utasikia sauti na urudi uone Mungu amekunenea kupitia neno lake as a confirmation. So the Lord spoke to me that night na nikaambia my husband, akaniambia, "Wewe si unajua vile Mungu wako mnaongeaga, si wacha kustruggle na Mungu, wewe enda hiyo siku 7, Mungu atakupa neema." So I asked, where am I going to go for prayer?
Which exact mlima?
Yeah, which is the exact mlima, juu yenye mi nilikuwa najua ilikuwa Katoloni. Sikuwa nimeenda mahali pengine. So that morning wakati niliamuka, Bwana akaniambia, "Hapana, sitakutuma Katoloni, but I'm going to send you somewhere else." So all of a sudden nikasema wacha niende nini, nikakumbuka mahali nilikuwa nimekutana na mtu akaniambia about Olive. Olive is in Limuru. Yeah. So akaniambia kuna nikakumbuka, nikajaribu kutafuta hiyo contact nikakosa, juu sikuuliza ni Limuru where, unaona. Nikasema wacha niende for salon. Then when I was on my way to salon, I met another pastor. In the name he was called James. Kupatana na James akaniambia, "We Mama Shiro," they were coming to the fellowship. Akaniambia, "Unajua nilikuja kwako juzi, kijana wako hakukwambia?" Nikamwambia hapana. Akaniambia, "Mi nilipewa na Mungu message. I was going to Githurai when I was walking. Mungu akaninenea akaniambia, mimi nimeita Mama Shiro na mwito wa mchungaji, lakini amekataa." So wakati aliniambia, nikamwambia, "Ui pastor, I will pray." Juu sikutaka mtu angeniambia about calling ya pastor. Nilikuwa nakataa sana. Na sasa yeye kusema, he was a fifth person to confirm. Yeah. So nikamwambia, "Wewe niambilie kama unaweza jua mahali kunaitwa yeah, the fifth person.
Fifth person to confirm now. What?
Nikamwambia, "We niambilie kama unajua mahali kunaitwa Olive." Akaniambia, "Niko na contact lakini sijui ni wapi." Lakini that Olive ni kama Farmers Choice, is a factory, lakini the director amejenga a prayer center there. So akaniambia, "Nitakupa namba so that you call the chairman ndiye akuweze Akukudirect."
Kukudirect.
Si ndio nikacall, nikaambiwa na usifikishe saa 11. Unasikia ni factory, kwa hivyo iko na rules na kukuja na kipande, sababu gate hauwezi kubaliwa.
True.
Do you know when I reached there it was past 5, quarter ilikuwa imepita. So kufika pale kwa gate nikawaambia mimi nikaambiwa hapa huwezi ingia, time imepita. Nikawambia, "Then nitafanya nini?" Na sikujua kuna walking distance kubwa hiyo, juu kuna ka walking distance from the lam. So wakaniambia, "Wacha to call the chairman tusikie vile atasema."
Atasema.
He was a pastor, by the way. So akakupigiwa simu, akasema tu niingie. Mi I just nikaingia. Unasikia ni factory, kwa hivyo ni mahali kubwa. Mi nikaona mzee, juu niko stranded, sijui direction ni gani.
True.
So he was a director and didn't know. Nikamuuliza nataka kwenda kwa maombi. Kaita mama hapo, akamwambia, "Peleka huyo mama na umbebee bag, huyo atawaachia baraka hapa." So I went there. Baada ya kufika nilipata watu. Ilikuwa kikundi na bishop wao. They were seven of them, intercessors. They were from Kikuyu. When the bishop saw me, he told me, "Oh, wonderful woman of God." Akaniita pastor. Pastor, mi singetaka kusikia hiyo jina. Yeah. Mi nikamwambia mi si mchungaji, mi ni mwinjilisti. Akaniambia, "No, wewe sio mwinjilisti.
Wewe ni pastor.
Wewe ni pastor. Hapana ng'eng'ana na Mungu. Juu utang'eng'ana na Mungu na utapitia a lot of challenges."
Challenges.
So akaniambia, baada hiyo akaniambia, "Mungu ameniambia it is over. Si tulikuwa tunakuja for 7 days. This was the third day, lakini Mungu ametuambia it is over. Kesho tunaenda. Mungu ameniambia ni wewe tulikuwa tunangojea.
What?
I give you the message."
What?
Me, I stayed there. And before then, the Lord spoke to me and gave me the word in the book of Ezekiel 44 about the consecration of the church.
Okay. Mhm. Mhm.
That very night that I was being sent to go to prayer about consecration of the altar.
Mhm.
So I started asking and pretending that I don't know the meaning of consecration.
Yes. Yes.
Unajua nilikuwa najaribu kunini tu ile nipoteshe nisiseme si mwito mimi umeniita ati mimi nikujengee madhabahu.
Mhm. Mhm. Kabisa. True.
So baada ya hiyo Mungu akanirefer to the verse.
Mhm.
Mi wacha nilie the presence of the Lord for those 7 days.
Oh yeah.
Mwana akaniambia ni mimi nimekuita na ukubali mwito.
Mm. Okay. Wow.
But after 7 days, me I just go back and the bishop, we exchanged the phones.
Mhm. Mhm.
After that, walikuja kunitembelea. Baada ya kunitembelea, wametembea kwangu.
Wametembea nyumbani sasa. Mhm.
And kwangu ni kwangu nimejenga. Na kulikuwa na kanyumba ambao kalikuwa to the plot ingine tofauti kando na hiyo yangu.
Yeah. Mhm.
Na ni mimi I was the caretaker. Juu hata ni mimi nilimuitia huyo mama akanunua. So alikuwa amejenga kanyumba akasema atajenga aweke kuku.
Mhm. Mhm. Yeah.
Akafuga kuku for one term, hakurudi tena. Akajenga, kulikuwa na nyumba ambao alikuwa ameweka ikiwa store ya kuweka chakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi baada ya hiyo nikasema si kanyumba naiweza tengeneza ikiwa ya maombi. Mi nilitengenezaga tu kakiwa kama maombi. Ninaenda kuombea huko ya during the day.
What?
So wakati bishop alikuja, si kunitembeza tu akahappen akaingia to that compound.
Kanyumba. Mhm.
Akaniambia, "Hey, pastor," kwanza ananiita pastor.
Mhm.
Nikamwambia, "Pastor, hey, hata huku ni kwako?" Nikaambia ni mimi huwa naangalia ingawaje plot si yangu. Tukaingia. Kuingia akaniambia hii ni kanisa. Alichukua ile mafuta akaniambia hii ni kanisa na nimeordain kuwa madhabahu.
What? Wow.
Nikamwambia saa mimi nianze wapi? Akaniambia anza na watoto. Watoto ndio washirika ya kwanza.
Kanisa kubwa. Mhm.
Nikamwambia sasa nianze. Akaniambia watoto wako urudi uchukue hii kibuyu upiga pige kama drum, watoto wa area hii watakuja.
What?
So mimi sikuanza na nikakaa na nikakaa tukang'ang'ana, lakini unaona bado niko kwa ile church ambayo nilikuwa naenda.
Naenda. Mhm.
Sasa ndio unaona baada ya hiyo ndio tunakuja kung'ang'ana na mchungaji amefungua kanisa na mimi nimekataa. Namwambia sitakubali. Ananiambia kuja. Mimi nilikuwa Joanna nianzishe na wewe uendeleshe.
Na uendeleze. Mm.
Do you know tuling'ang'ana tukang'ang'ana tukang'ang'ana for 2 years akijaribu kuniongelesha.
Mhm.
Last year akaniambia unajua mimi hata naenda nini? Naenda Kiganjo.
What?
Na barua kweli ilikuwa imekuja, akaniletea barua.
Mm. Mhm.
Akaniambia na mimi nikiomba Mungu hakuna mtu mwingine. Na mimi nilikuwa namwambia juu nilikuwa naangalia kulikuwa na watu capable, watu kama watatu.
Okay.
3 couples in the church, kanisa kwake.
Uh-huh, uh-huh.
Namwambia na fulani na fulani na fulani.
Mhm. Mhm.
Ananiambia hapana. Mi Mungu ananinenea.
Ameconfirm ni wewe.
Ana confirm ni wewe.
Mm.
Nikienda kule headquarter nikiwaambia wanitumie mchungaji, pia wanasema ni wewe. You are the capable.
Okay. Wow.
Ni sababu wewe hata ndio uko in the location.
Okay.
So one day nika happen nikasema I was to sell my car.
Mhm.
Kuna wakati nilikuwa nimeenda Katoloni na nikaambia Mungu ukinibariki this will be my parking, nitakuja na gari yangu.
Okay.
So nilipata, sikukumbuka ni nadhiri niliweka. So baada ya kununua gari kwa miaka mingi sikuwahi enda Katoloni kurudisha shukurani na kuenda kupaka gari nilikuwa nimefaa ile nadhiri nilikuwa nimeweka.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nilikuwa nimeanza kudecide kuuza hiyo gari. Gari haipati mtu. One day Sunday morning Mungu akaninenea, akaniambia unajua kuna gari uliweka nadhiri na haukuenda ku park vile ulikuwa umesema, na Mungu alikubariki naye na umemaliza for 2 years.
Wa. Mhm. Mhm. Mhm.
Haiwezi ikanunuliwa juu tayari uliweka nadhiri. So nikaambia my husband, let us go, take me to Katoloni and another couple. Tukaenda tukiwa 4 of us, tulikuwa tunashiriki pamoja. Nikamwambia tutasoma first service, then after that we go.
Yeah.
So after going to Machakos there Katoloni, nikamwambia sasa tutaingia kwa prayer cells, ndio kila mtu aombe, tuombe for 2 hours, then we break, we go back.
Mhm. Yes.
Baada ya kwenda huko ndio Mungu alininenea. Akaniambia, kwanza nilisikia sauti inaniambia, Jona, Jona. Naangalia mwenye anaitana simuone.
Mhm.
Naangalia Jona, simuone huyu Jona. Mungu akaniambia, ni wewe Jona ninaita. Umekataa mwito for a long, but hakuna mtu mwingine ninatuma. It is you.
Ni wewe.
Oh, I started imagining about Jonah, the way he refused, na vile aliingia katika tumbo la samaki.
True.
I told God, I have surrendered now. Yeah, nimeamua na nimekubali mwito. And that was over.
Wow.
The Lord told me. That's why I told you to come here to Katoroni. Yeah.
And now thereafter.
So thereafter, I came, I called the pastor. Nikamwambia, "Pastor, come."
Nimekubali.
Nimekubali.
It's okay.
Nikamuita kwa nyumba. Nikamwambia, unajua.
But this time now, is your husband saved ama bado?
Yeah. Yeah, already amekuwa saved. Yeah, alirudi akakuwa saved after.
How is he taking the news? Wakati unakataa, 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 yeye ana digest aje hizi news?
Yeah, alikuwa ananiambia, wewe siombe, utasikia kama ni Mungu si ukubali tu, siwache tu kung'ang'ana na Mungu. Si naniona Mungu vile anakupunish.
Okay.
Yeah. So mimi namwambia hapana, si mimi niko kwa biashara. Mimi sitaki challenges zile naonaka wachungaji nazo.
True. Ehe, ehe, ehe.
Yeah, so I used to tell him, yeah.
Pastor Ann is something else.
Yeah.
Alikubali na tukafurahia sana kama alikubali. Alikubali. So there's a challenge that comes along with women.
Yeah.
Wakati Mungu amewateua.
Kabisa.
Men and other people, they underrate women in terms of spirituality and leading.
Yeah. Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah.
How would you emphasize in this? Because watu wengi wameitwa, and especially women, but hawana ile courage ya kustand up because so many people are throwing stones to them and they're telling them they can't lead.
Yeah. What I can say, katika in the book of Joel chapter number 2:29, the Bible says, na nyakati za mwisho Roho wa Bwana utamwagiliwa every spirit, na kwa hata wamama watatabiri na watafanya kazi ya Mungu.
Kabisa.
So tukiangalia wale watu ambao wanakuwa na hiyo kuamini mwanamke hawezi akasimama, mwanamke hawezi akaongoza, mwanamke hawezi akahubiri, that one is not in the Bible.
Kabisa. It's past.
Yeah, it is past. Juu hata tukiangalia in the Bible, the Samaritan woman ndiye alihubiri ile injili kubwa.
Yeah. True.
Juu baada ya kuokolewa pale Yesu Kristo wakati alipomkuta mahali pale akichota maji, yeye alienda akasema, "Kujeni muone." So he evangelized, she evangelized. Yeah. So
Did you ever have any challenge in regard?
yeah, yeah. I remember one time there was one person in the church, a member, baba yake akafa, tukaenda mazishi kule upande wa Karatina. And ile kanisa ambao walikuwa wanasoma sasa ni hiyo, mwanamke hawezi akafanya nini?
Kaongoza.
Akaongoza. Do you know hiyo ndio walikuwa naye? And I had caller. Do you know, imagining we are with my bishop there.
Okay.
Tuko mahali pale front line. Sasa hiyo ndio ilikuwa nini? Watu wote waliamka wakaenda, wananiangalia, watu wote walitoka wakaenda kule, wakaondokea that because ile mahubiri ilikuwa tu, hakukukuwa kitu ingine.
Okay.
Sasa mpaka watu walikuwa wananiuliza, "Pastor," washirika wenye tulikuwa nao, "si ungetoka?" Nikamwambia hapana, lazima ukuwe na hekima. You already I had the collar, so you cannot imagine nikimove from pale mbele. So kuna so many challenges katika, especially ukiwa mwanamke.
Kabisa, and especially pia uko, you are a lady na wewe ndio umeitwa.
Yeah. Yes, na wewe ndio umeitwa na ni changa.
Nakumbuka kanisa bado ni changa. These challenges nataka uencourage that minister outside there mwenye anaanzisha kanisa and still that woman mwenye ako na mwito and umu-encourage, umwambie them are the days, the gone are the days that women wouldn't lead, but right now they can do it comfortably because they're serving the living God.
Yeah. Yeah. Very true. Yeah. So ningetaka kuambia nyinyi ambao mko na mwito, ambao mumeitwa, msikuwe na uoga. Ningetaka kuambia Mungu aliyeanzisha kazi njema, anasema he's the author, mwanzilishi wa kazi njema atakuja kuimalizia. Nakumbuka tukiona maneno ya Nehemia wakati alikuwa anajenga ukuta, kulikuwa na Sanbalati and Tobias, they were there to discourage him, but he went on Nehemia. Kwa hivyo na wewe ningetaka kukwambia The servant of God ambao uko mahali hapo, ambao uko na mwito, ningetaka kukuambia ya kwamba Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yako ni yeye atakamilisha. Ni wewe ujitie nguvu, uendelee na ule mwito ambao Bwana amekuita. Ni sababu tukiangalia wakati wa Jeremiah, in the book of Jeremiah chapter number 1, the Bible says, Jeremia, ni mimi nilikuita, nilikujua hata kama haujaumbwa tumbo la mama yako, na nikakuteua. Kwa hivyo ningetaka kukwambia we mtumishi wa Mungu, ni Mungu aliyekuteua, ni yeye alianzisha kazi njema. Nawe ni wewe ujitie nguvu na ujue kuendelesha kazi ya Mungu. Ni sababu the surroundings, the challenges, there are so many which are surrounding us, but you must focus ahead to the one who called you.
Amen. Yeah.
Yeah, uangalie hata wakati wa Simoni Petero, wakati alipoitwa na Yesu Kristo, Yesu Kristo alimwambia kuja. Wakati Simoni Petero alipita, alifika katikati ya bahari, alianza kutetemeka, ni sababu aliangalia maji. Lakini wakati alifocus na Yesu, Yesu alimwambia njoo, ni mimi nimekuita. Na Simoni Petero aka walk over the water na akaweza kufika. Kwa hivyo nataka kukuambia usiangalie the challenges, the surroundings. Ni sababu many are the surroundings, are the challenges in the ministry. But ukijitia nguvu na uangalie aliyekuita, hakika utasimama.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Yeah.
Thank you so much, Pastor Ann.
Thank you.
Such strong words.
Yeah.
They are so encouraging.
Yes.
Na ni asante sana sana kabisa kwa sababu ya kuja ku encourage a woman.
Okay. Thank you.
Because women tunasikianga saa zingine tukiwa so like we don't have the energy to lead, but we are born to be leaders, most of us.
Yeah. Yeah. Oh, yes.
But lazima one of us to stand to encourage the others, like whatever you've done.
Yeah, yeah.
So tuambie where we can find you and where your church is located.
Okay.
Maybe kuna mshirika ako karibu that area and they may want to fellowship with you.
Yeah. Yeah, yeah. Okay. Kanisa tuko pale mahali Kahawa West, Congo location, near bypass, hapo kwa mto. Hapo ndio tuko located, kanisa ambayo inajiita Visioners Restoration Church.
Okay.
Hapo ndio tuko. Kwa hivyo wewe ungetaka uko mahali hapo na hauna kanisa, hauna mahali pa kushiriki, nimekuinvite ukuwe mmoja wetu. Na wewe uko mahali hapo unaweza tu tutembelea na tutafurahi. Na ukitaka maombi ya a word of encouragement, can I give the number?
Very true. Yeah, you can.
Yeah. It is number 0722 430 106. I repeat again, 0722 430 106.
430 106.
Yeah, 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 yeah.
No, I had number. Yeah. Thank you so much, Pastor Ann. Pastor Ann, our time is running out very quickly.
Thank you. Okay. Yeah.
So I would like you to encourage those people who have struggled with COVID-19, and then you give a word of closure as we leave our show.
Okay.
Yeah.
Okay. Ningetaka tu kuwatia nguvu nyinyi ambao mumefiwa, mumeondokewa na watu wenu wakati huu, because I have even the neighbors there. Wakati huu mumeondokewa na watu wenu during the COVID time, ningetaka tu kuwatia nguvu niwaambie Bwana yuko pamoja na nyinyi na anawajali na anawafikiria mawazo mema.
Yeah.
Kwa hivyo msione mumepungukiwa, the Lord is with you. Be encouraged, mjitie nguvu, Bwana anawapenda na anawajali. Yes.
Amen, amen. Thank you so much, Pastor Ann.
Amen. Amen. Yeah.
Na tunashukuru sana kwa sababu ya kukubali kukuja.
Thank you.
And again, we thank even our pastor there.
Thank you.
When you go back, go say hi to those people and especially our pastor. Na Mungu akubariki as we expect you on one of our shows on Monday.
Okay.
I think you'll come to share something with us.
Yeah, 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 yeah.
I won't mention so that people may follow up. And I know it will be an encouragement to women.
Yeah, yeah. Yes. Yeah, yeah.
Thank you so much. Uende salama.
Thank you. Yeah.
Now you have a blessed week.
Thank you.
Thank you so much for staying tuned. This was Pastor Ann with us, a blessed woman, a powerful woman, a ruby with us in studio. Thank you so much for staying tuned. I know you have been blessed. The upcoming ministers, you already have the word and the strength because she has really talked about upcoming ministers. May God bless you so much and have a very, very blessed week. Thank you.
Thank you.